Msikia alimuita Harmonize panya. Wale panya ndio wametoboa spika zote pale. Ndio maana unakuta muziki sasa hivi hamna mwambino. Sawa. Anamwacha Zuchu anaimba imba nyimbo zake za ajabu ajabu za wiki moja, za wiki mbili, maisha yanaendelea. Lakini yeye hana nyimbo ya kuwaumiza Watanzania, hana. Hana nyimbo ya kuwaumiza Nigeria, hana. Hana nyimbo ya kuwaumiza Wakenya wala Waganda, hana. Hana nyimbo ya kuwaumiza South Africa, hana. Hana nyimbo ya Asia wala dunia, hana. Chat 5 bora Afrika, hana. 10 bora Afrika, hana. 20 bora Afrika, hayupo. Labda kuna 100 bora huko za Afrika yupo.
Kuna kauli ambayo Harmonize aliweza kuitumia katika nyimbo yake akisema ametoboa mbele ya Mkubwa na Tale. Pengine juzi kati Mkubwa Fella aliweza kuulizwa lakini hakuweza kujibu kwa ufasaha. Pengine Harmonize haswa aliweza kuangalia nini mpaka kuweza kutumia mstari huo kwamba ametoboa mbele ya Mkubwa na Tale?
Unaona maisha yanaisha. Ameyapatia wapi? Ameyapatia pale pale. Fela iko hapa, Tale iko hapa, Mandevu iko hapa. Doo kapita hapa hapa. Yule pale. Anawashika sharubu tu sasa hivi. Ndo maana yake. Sawa. Rich Mavoko ndo alimfelisha. Lava Lava ndo alimfelisha. Ila yeye ametoboa pale pale. Kwa hiyo hao ndo walikuwa viwaza vyao, vilaza vyao. Harmonize sio kilaza. Ndo mara anga Rayvanny kumbe ndo wanamfanya hivi. Kumbe mwanangu Rich Mavoko amemfanya hivi, subiri. Akakaa chini akaumiza kichwa. Nitoke vipi? Unamjua bwana Misosi? Toke vipi? Yaani pale atoke vipi? Alivyokusanya nguvu yake kapita pale pale. Goma likapepe. Wenyewe wanasema kushoto, kulia. Ukimwaga mboga au tunamwaga ugali. Hiyo ni system ya maisha. Na yapo kwenye maisha. Sio kwa ubaya. Kila mmoja ana maslahi yake. Umeelewa sijui? Kwa hiyo anavyokuambia nimetoboa mbele ya mkubwa hivi na hivi na hivi pale pale na kipara na kila kitu na saka watandale, anamaanisha si wale kawaacha pale pale. Sasa hivi sana wasumbua. Tanzania mzima sasa hivi kimziki Harmonize anasumbua. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Sawa bana. Nenda South Africa, nenda Nigeria, ni Harmonize tu. Nenda Asia, ni Harmonize tu. Nenda Warauni, ni Harmonize tu. Nenda Marekani na duniani, ni Harmonize tu. Single again anapepea. Huyo ndo mwanamuziki wa Tanzania sasa hivi mwanamuziki ambaye tunataka tujivunie naye ni Harmonize. Mwanamuziki ambaye ameshatoa kimasomaso muziki wetu, kwa sababu zamani ulikuwa unaishi hapa hapa. Mwisho Kibaha. Ndo mwisho. Lakini sasa hivi muziki ndugu yangu, hadi Chris Brown anasikiza atikisa mguu hivi. Harmonize huyo. Huyo domo wenu kamtikisa nani mguu? Toka aanze muziki. Zishatoka chati 5, Afrika yeye yupo. Yupo. Toka aanze muziki. Mapiano, anasema anaimba mapiano mazuri haya. Mapiano 10 bora au 20 bora Afrika. Ashaye kuchukua tuzo zake zote za Afrika. Hana tuzo ya Ulaya. Toka aanze muziki, tuzo zake zote Magic, Trace, sijui MTV nini, sijui nini Afrika. Ila mwanaume kimechukua, lakini kidume kimeenda Marekani kimechukua tuzo hicho 3 na clown ile. Kwamba wewe ni king, mfalme wa Bongo Flava na Afrika Mashariki na Kati na Asia na dunia. Hamna kukusumbua sasa hivi. Acha vimbe, sio yeye, wazungu. Maana akisema yeye mtasema anavimba. Wazungu ndo wamempa hayo majina. Wazungu ndo wamempa zile tuzo kwa sababu ya kazi yake. You know what I'm saying, my friend? Na bado mwaka unaokuja ile nyimbo itakuja kuleta tuzo nyingi sana kwenye kabati la Harmonize. Wewe chukua hii. Kwa hiyo habari za Diamond na hao watu wako wengine hao washazeeka madini kichwani, wameshapepea kwenye peni na karatasi. Hawana mipango. Kama unasimamia wasanii, wasimamia wasanii watakuja kutoa kimasomaso. Lakini wao biashara imeisha.
Inasemekana kwamba wimbo wa Single Again umeweza kuhiti kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea katika mahusiano yake Harmonize. I mean kwamba aliweza kuachana na Kajala akaja akatoa Single Again, kiasi kwamba kwa the way ambavyo situation ya mahusiano yao ilivyoweza kuvunjika ndivyo ilipelekea Single Again kuweza kukua.
Harmonize anaimba nyimbo za mapenzi, hata umwache usimwache. Na ukifuatilia nyimbo zake nyingi mapenzi yake huwaga anajiimbia mwenyewe. Uopa alikuwa wapi? Sasa alimwimbia nyimbo na ikahiti na ikapita.
Kwa ni kawaida kwa Harmonize akiachana na watu wake.
Ni issue ndogo. Alafu mwanamuziki lazima ujiimbie mwenyewe. Mwanamuziki huwezi kumwimbia mtu. Mwanamuziki maisha yako unayopitia unakaa chini unaandika. Watu wanapitia huku huku, watu wanapitia maisha mtaani. Umesema kwani Harmonize anavyokuambia sijui sina hela sijui nini, kwani hana hela? Anatuimbia sisi huku mtaani. Kuna watu huku hawana hata 100. Kwa hiyo wakisikiza ile nyimbo inawafariji. Kwake wala ni fariji. Kwa sababu tayari kashakuwa tajiri sasa hivi. Ile zile ngoma anazozitoa zinatufariji sisi huku mtaani. Sio, unanielewa?
Sasa wewe ngoma kila siku, toa shuka, chomeka, chomoa, tanua mguu, tanua tako, sijui nini, sijui nini, sijui fanya hivi, fanya hivi, sijui fanya hivi, inamia huku, naenda huku, washa taa, zima taa. Tafadhali. Hii huko tushatoka, imbeni nyimbo zenye maadili. Ndio maana Harmonize nyimbo zake zote zina maadili. Usikie zinafungiwa, usikie ana kesi na BASATA, usikie nini, usikie, ndio maana wanampokea hadi airport. Wanashirikiana naye kwamba huyu ndo msanii ambaye sisi tunamhitaji. You know what I'm saying, my friend? Lakini wasanii wenu wa sasa hivi wameshapepea. Sasa unasikia tu sijui nini, sijui nini chapati, sijui nini, matusi tupu.
Chapati lilipigwa hapa Kigamboni.
Matusi tupu. Sio kwamba sio nyimbo mzuri. Mimi mwanangu anapenda nyimbo za ZUCHU. Labda nikwambie hichi. Sawa. Mimi simpendi ZUCHU.
Kwa nini?
Yaani sielewi anachokiimba. Mimi Wasafi nampenda tu MBOSSO. MBOSSO kidogo namsikiliza.
Wewe unataka kuniambia ZUCHU haimbi chochote ama uelewi mashairi yake?
Mimi simuelewi. Anaimba nyimbo mzuri na watu wanamsikiliza, lakini mimi hapa siwezi kumsikiliza ZUCHU kwa sababu ZUCHU nyimbo zake nyingi ni matusi. Sawa? Mimi siwezi kusikiliza nyimbo za matusi. Ila kama watoto wanacheza hizo nyimbo, I don't care. Na watoto wadogo. Na huwezi jua wanaimba kwa sababu gani. Mtoto mdogo anavyocheza haelewi chapati ni nini, yeye anajua chapati ni ya kula tu ile. Sawa? Lakini kumbe wao wamemaanisha vitu vingine. Kwa hiyo akikua atapata akili. Ila mimi siwezi kumwambia usicheze ngoma. Mimi playlist ya mwanangu mimi ana nyimbo za ZUCHU kwenye PC yake zaidi ya 100 au 50. Zote anazo. Anajua kuimba na anajua kucheza. Mwanangu wa kike Umi. Wala simkatazi. Nikiona akikua mwenyewe ataacha. Kwa sababu labda ndio furaha yake ile. Kwa hiyo sio mwanamuziki mbaya, hapana, ila kwangu mimi simuelewi. Ila ni msanii mzuri na anaeleweka na anafanya vizuri. Ila mimi Dingano simuelewi. Kwa mandhari ya nyimbo zake zile. Nyimbo ya ZUCHU toka haanze kuimba, naipenda nyimbo hiyo, napambana basi.
Napambana. Nalinga.
Nimekuambia hivi, toka aanze kuimba upuuzi wake, nimekuambia nyimbo ninayopenda napambana. Napambana. Unaipata ile ngoma eh? Hataki dharau mtaani, sijui nini, sijui nini, ili baadaye ishi vizuri, anapambana. Au bana, watamtukana, watamfanya hivi, watamfanya hivi, anapambana. Unaona ngoma inavyokuja? Yaani ukisikiza unajua kabisa hii ngoma kuna kitu inakushawishi. Inakupa nguvu ya kufanya kitu fulani. Sasa mimi nisikiza chapati? Mimi nisikiza chapati kweli? Huyo sijui babu yako nitajia nipiga piga miluzi sijui nani sijui nini yule. Yupo. Hamna kitu. Single Again. Ndio habari ya mjini. Single Again katika chati bora, nyimbo bora Afrika imechukua namba 5. Single Again katika mapiano bora Afrika 10 imechukua namba 7. Huyo ndo Makonde. Achana hizo nyimbo zingine zinazohiti. Single Again tu. Haya, huyo Diamond ana nyimbo gani? Ana nyimbo gani ambayo imehiti mwaka huu zikakaa kwenye namba?
Inasemekana kwamba
Hana. Leo kuna ZUCHU, leo kuna Zari, au sio bana? Kesho kuna familia. Hivyo hayo ndio maisha ambayo atakiwa ayafanye sasa hivi, kwa sababu tayari ana kila kitu kuna maisha.